Kwanza shukrani za pekee zimwendee Mola ambaye amenisababisha mpaka sasa hivi tupo na uhai nikafika hapa. Pili, ikaniwezesha kupata matokeo ambayo ni Division 1 ya point 7, ambao ni kwa kipindi kirefu bado skuli ya sekondari ya Lumumba ilikuwa inaihitaji. Lakini pili, kwa wazazi wangu ambao pia walikuwa na mchango mkubwa hadi kufikia hapa. Lakini kwa walimu nao pia wametoa mchango mkubwa, lakini taasisi mbalimbali ambao Greenlight imetoa mchango mkubwa sana. Ni taasisi ambayo bado naithamini, nahitaji iendelee kufanya kazi kwa sababu imetoa mchango mkubwa.
Okay.
Ningependa kutoa mfano zaidi ili tuwe na ushahidi wa moja kwa moja. Greenlight ilipoanza kufanya kazi zake, katika uzinduzi wake walitufuata pale shule ya sekondari ya Lumumba pale. Katika kuanzishwa kwake ilizinduliwa pale, wakatupa hamasa. Ndugu Salim alitoa historia yake fupi, ambao kutoka katika historia yake ilinimotivate kwa kiasi fulani, ikaona kwamba kuna wanafunzi wapo katika skuli nyingine ambazo si kubwa kama Lumumba, wanapata mfano mtu kapata amefeli, lakini bado anahitaji kusoma kama ndugu Salim mpaka sasa hivi amefikia kuunda taasisi ya Greenlight.
Okay.
Baada ya kuanzishwa taasisi yao hii kuendelea pale kuzinduliwa skuli ya sekondari ya Lumumba, walianzisha kwa program ya ushajihishaji kama ni lengo lake. Moja ya programu ambayo imenizindua mwaka, nafikiria ni mwaka jana, wanafunzi wa form 6, kuna mwanafunzi anaitwa Fahad.
Pale toka pale pale kwenu Lumumba.
Yeah, alitoka pale pale skuli ya sekondari ya Lumumba. Yeye alifanikiwa kupata division 1 ya point 3 na alikuwa ni mwanafunzi wa 6. Katika kuendesha motivation, kuna siku nilipata kuangalia video yake, akawa anaelezea yeye ni kwa nini mpaka akafikia ile hatua kwamba amepata division 1 ya point 3. Akasema katika kusoma yako usichague masomo.
Okay.
Nikichukua concept ile kwamba ikaniingia katika kusoma yako basi usichague masomo. Nikaanza kusoma kwa sababu upo na wanafunzi mfano kama skuli ya sekondari ya Lumumba ni skuli ya science.
Okay.
Huyu anasoma physics, huyu mathematics, hasa ukionekana unasoma Kiswahili, Islamic knowledge, mtu anakuona lakini hukuvunjika moyo kutokana na ile motivation ambayo ushapewa kule mwanzo kwamba utapokuwa hubagui masomo basi inaweza kukusaidia.
Okay. Inaweza ikakusaidia.
Kwa hiyo nashukuru sana taasisi ya Greenlight na napendekeza kwamba iendelee kufanya kazi zaidi, kuwashajiisha vijana zaidi ili tupate mafanikio.
Okay.